Naam, shukran jazila kwa wadau wanaokuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili hapa kwetu Tanzania, Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla. Leo nimekuja na lawama, kulalamika sana kuhusu waandishi mbalimbali wa kazi za fasihi, waandishi mbalimbali wanaofanya harakati za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Wana jukumu zito sana la kuweza kuwaandikia watu sifo. Sifo zinatakiwa ziandikwe kwa watu ili watu mashuhuri ambao walipata kuishi katika nchi yetu waweze kuwa kama ni kumbukizi zao. Lakini nasikitika sana, kuna watu maarufu mbalimbali wanakufa, wanatoweka, lakini bila kuwekewa kumbukumbu za maandishi zozote. Kwa mfano, leo hii tuna watu ambao waliweza kuishi na walikuwa wanatakiwa waandikiwe sifo. Sifo maana yake ni tungo ambazo zinaandikwa au vitabu ambavyo vinaandikwa kuweza kuwasifu watu mashuhuri ambao waliweza kuishi. Lakini watu mpaka wakishafariki dunia ndio Waswahili hujikuta kuanza kuwaandikia maandishi yao. La hasha. Kwa watu wanatakiwa waandikiwe sifo wakati wapo hai, wanaendelea kuishi. Kwa mfano kama sasa hivi kuna watu washafikia hatua ya kuwa watu maarufu sana. Na watu hawa kabla hawajatutoka lazima waandikiwe sifo. Mfano Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, huyu ni mtu mkubwa sana, anatakiwa awe ameandikiwa tayari wasifu wake, awe ameandikiwa tungo zenye kumsifu, awe ameandikiwa kitabu cha wasifu wa Jakaya Kikwete. Lakini pia kuna watu sasa hivi wanaishi, wasanii wakubwa wakina Diamond Platnumz. Tusisubiri mpaka watu wafe ndio waandikiwe wasifu. Watu waandikiwe wasifu, watu waandikiwe vitabu vya kuwasifu kipindi sasa hivi wanaishi. Kwa mfano katika miaka ya 70 nyuma kurudi nyuma, kwa mfano mwandishi maarufu sana wa vitabu Shaaban Robert alishawahi kumwandikia kitabu sifu Mahatma Gandhi. Alijaribu kumsifu Mahatma Gandhi, lakini Mahatma Gandhi ni rais wa India na Shaaban Robert ni mwandishi wa nchini Tanzania, lakini kutokana na juhudi zake alizozifanya, harakati zake alizozifanya, akaamua amwandikie sifo. Manake sifo ni kitabu cha kumsifu, na japokuwa alikuwa ashakufa, lakini aliweza kumwandikia sifo. Ni kitabu chenye kumsifu Mahatma Gandhi kutokana na uongozi wake. Leo nitakupa sifo moja tu ya Shaaban Robert aliyomwandikia Mahatma Gandhi. Alimwambia kwamba huyu kaipa dunia njia isiyo ya hofu, ya haki kuitetea mpaka ikasadifu, kuwa inavyotakiwa bila ya ubadhirifu, kawapa cheo wakia cheo na ulinganifu. Waliokuwa wakiwa siku hizi watukufu, kwa uhuru kuenea watu wote wakunjufu. Leo nitaelezea na Gandhi tunamsifu kwa sifa ya ushujaa, hali na uadilifu. Gandhi katika dunia wasifu wake nadhifu, watosha kuonya njia, hauna chembe hilafu, hauna chembe ya doa, kasoro na itilafu, ni johari ya Asia, uzima katika wafu. Sipendi kuishilia bali nina upungufu, vina ninavyotumia kidogo ni visumbufu, nachelea kupotea kuharibu usanifu, siku ya kukumbukia wazima katika wafu. Hayo ni maneno ya Shaaban Robert, mwandishi maarufu nchini Tanzania. Shaaban Robert ambayo alimwandikia rais wa India wa miaka hiyo ambaye anaitwa Mahatma Gandhi, kumsifia jinsi gani alivyokuwa mtu mashuhuri. Na hivi leo waandishi wa vitabu, waandishi muandike tuweze kuwasifia viongozi wetu ambao wapo na wengine ambao wamemaliza muda wao. Na wewe tumempoteza hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, anatakiwa waandikiwe sifo ya kumsifu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo wito wangu kwa viongozi, wito wangu kwa waandishi wa vitabu, naomba viongozi na watu maarufu na mashuhuri hapa kwetu Tanzania waandikiwe sifo. Shukrani.